Tarehe 8 mwezi wa 8, yani already tuko in the month, tarehe 8 before saa 8 sasa ni kila mtu a march to CBD. Hakuna kurudi, aluta continua, hakuna kurudi, wametubeba ujinga for long.
Lakini leo hii nimeshangaa kuona watu wamebeba mipini ya jembe, wamevaa makofia, wengine inasemekana kwamba walilipwa pesa za lunch na zingine za kutembea. Kwa
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema na karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, hatimaye siku imefika na kesho vijana wa Gen Z watakuwa wanafanya maandamano makubwa hapa nchini Kenya, maandamano ambayo yanajulikana ya nane nane. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, kuna video tu nataka nikuwekee hapa ikionyeshana goons ambao walikuwa ndani ya police station na inaaminika ya kwamba walikuwa wanalipwa ili kuvuruga maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho. Hebu itazame mtazamaji wangu, halafu tutaendelea. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hao ni goons ambao wako ndani ya police station. Yaani wanapanga vile ambavyo watavuruga maandamano ya amani ya vijana wa Generation Z siku ya kesho. Na katika maandamano ambayo yamepita hapo awali, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia visa kama hivi ambapo goons wanalipwa wakuje kuvuruga yale maandamano ya amani ya vijana wa Generation Z. Asubuhi ya leo mtazamaji wangu, pia kule Nandi Hills goons waliweza kuonekana wakizurura wakiwa wamebeba rungu. Yaani watu mtazamaji wangu wamelipwa wabebe rungu ili wazuie vijana wa Generation Z ambao watakuwa wanaandamana siku ya kesho tarehe 8 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2024, maandamano ya nane nane. Na hii ni ishara ya kwamba mtazamaji wangu William Samoei Ruto ameanza kuhofia haya maandamano ya vijana wa Generation Z mpaka anaanza kulipa goons waanze kuvuruga yale maandamano, kwa sababu siku ya kesho mtazamaji wangu ni maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanapinga utawala wa William Samoei Ruto. Haswa hawa waandamanaji wanataka William Samoei Ruto aweze kuzitimiza zile ahadi zake na pia aweze kudissolve ile parliament, adissolve parliament mtazamaji wangu, na pia aweze kufanya mageuzi makubwa ndani ya hii serikali yake. Na cha msingi mtazamaji wangu, wanataka aweze kujiuzulu yeye pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo sasa. Kama utatokea kwenye maandamano siku ya kesho mtazamaji wangu, ujue unaweza kupatana na goons ama watu ambao wako na rungu, watu ambao watakuwa si waandamanaji wa kawaida, yani watakuwa wamekuja kupinga yale maandamano ya amani ya vijana wa Generation Z. Kwa sababu mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z hawabebi silaha yoyote, wao wanabeba tu bendera na maji, hivyo tu na simu. Lakini mtazamaji wangu, ukipatana na mtu amebeba rungu siku ya kesho, ujue huyo ni mtu ako kinyume na maandamano ya amani ya vijana wa Generation Z. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha uweze kujiunga nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics, ama ujiunge na familia ya BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sasa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.